Tunavyozalisha sisi tunazalisha kwa shida. Mkulima anatoka na mzigo hapa sio na wapi, gunia moja kuja fika barabarani, na yeye uchukue mzigo hapo peleke Mlowo. Gharama zinazotumika mkulima, kwa sababu hatujasoma ndio tunalima, yani mradi tunalima. Ukianza kukodoa gharama unaweza ukaacha kulima. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wetu mtusaidie sisi, sio manamba wa kufanyia watu wafanyabiashara. Na lingine, mheshimiwa huyu wa nani, diwani huyu kwenye ndoo, naomba mheshimiwa wa viongozi wako wazembe kidogo. Ukiondoka wanabaki wanaachilia ndoo, watu wanapimia ndoo, ni mapipa sio ndoo. Mkulima wa kawaida utainuka lini? Na soko letu la na ile hii hapa kwenye ghala hapa wanachelewesha mpaka mpunga ukauke ndio walete mizani. Sasa mpaka mizani ije hapa katikati, mtu unabaki huna hata 100, yani ndani huna hata kitu. Kwa hiyo naomba mizani hii inawahi nayo kidogo.
Kama ofisi ya wakala wa vipimo, jukumu letu ni kuelimisha wananchi kwamba watumie vipimo badala ya kutumia plastics au debe. Kwa hiyo kutokana na hayo malalamiko, hii kipindi cha mavuno, maafisa kutoka katika ofisi yetu ya wakala wa vipimo huwa wanapita katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuwakagua, na watakapo wakamata au wafanyabiashara ambao wanatumia vipimo ambavyo sio sahihi, basi tutachukulia hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na napenda kuahidi kwamba tutalifanyia kazi, tutapita kwenye maeneo haya na tutawakamata na kuwachukulia hatua wale wafanyabiashara wote ambao wanatumia vipimo batili. Asante sana.
Hapa kuna soko moja linalotumika kufanyia hiyo biashara. Eh? Mkurugenzi, umeshindwa kuteua sehemu moja ndio liwe sehemu ya kuuzia mpunga?
Naomba nilijibu hilo kwa sababu tumelifanyia kazi. Tulikubaliana kwenye vikao vya baraza la madiwani mnamo mwaka wa jana, tumepita kwa awali kamati ya fedha, wenye viti wa kamati za kudumu wako hapa, lakini nimepita kwenye vijiji vyao, nimeongea na viongozi wa ODC wote, wakiwepo wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji na maofisa wengine. Tukasema kwenye kila kijiji watenge sehemu maalum kwa ajili ya kuuzia mazao na kununulia, ili litambuliwe, iwe rahisi hata kudhibiti hao ambao wanafanya ulaghai. Sasa kitu cha msingi ambacho kipo hapa, hata hawa wananchi tulishaambizana nao, wanajua hawa, hata kama mnawasikia wanaguna hivi, wanajua. Tulishawaambia hivi, msipeleke mizigo kokote na msiruhusu wanunuzi kuwafuata majumbani. Ndio maana kunakuwa na chanzo cha kuibiwa. Wewe umefuata huku pembeni, hujui bei ya leo, yule hajui bei ya leo. Kwa hiyo huyu ananunua bei ya chini, yule kule ananunua bei ya chini. Hawa walioko huko ambao wamejua soko wanabaki wanaendelea kunufaika. Kwa hiyo tulishatangaza, na kupitia mkutano huu wa kwako muhimu, tuwaombe wao maeneo wanayoyaona mahususi. Tulishaagiza siku nyingi, mtendaji wa kata yuko hapa anajua, na hata viongozi wengine waliopo hapa wanajua. Sasa cha msingi wao wakubaliane, eneo lipo. Kama miundombinu itakuwa inasumbua kwa ajili ya wale wanaonunua, sisi kama halmashauri, kwa sababu hiyo tunaweza tukafanya ikawa kama sehemu ya chanzo kwa wale wanaokuwa wanaweka mizigo yao pale, wale wanunuzi. Tuko tayari, ofisi ya mkurugenzi kupitia ile division ya kilimo, tukaenda pale tukatengeneza miundombinu mizuri, madamu wao watuonyeshe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa natoa ufafanuzi kwa hayo ambayo tumeyafanyia kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamesema kwamba wametenga maeneo alafu tena waonyeshe maeneo. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba mkurugenzi atufafanulie maeneo yametengwa au hayajatengwa na yako wapi?
Haya, mkurugenzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, sisi tumeagiza kwa sababu wakati tunafanya maamuzi hayo tumeona pia usumbufu mnaoupata humu wafanyabiashara na wakulima, mazao yamezagaa kila mahali. Tumeagiza kwenye senta hizi ambazo zina vijiji, senta zote hizi tuteue maeneo ambayo tutauzia mpunga wetu. Na kwa hapa tumeona kuna eneo ambalo hapo wakulima wana float na mazao yao hapa Makamba, kuna eneo pale Mkala, tuna eneo Msogeza. Maeneo yale tumeyatambua kwa ajili ya kuuzia, lakini pia tumeagiza watendaji wa kata na vijiji Watambue hayo maeneo, kama kunahitajika ujenzi wowote tufanye ujenzi. Agizo hilo tumelitoa sasa hivi, tunataka utekelezaji sasa baada ya kupata yale maeneo. Kama hapa tunahitaji tujenge, tutakuja kujenga. Lakini kwenye maeneo ambayo tunauzia kwa dharura tayari tumeshatolea ufafanuzi. Hapa Makamba hapa kuna eneo la kuuzia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo watu wote wanapeleka hapo mpunga wao. Tunaomba tuendelee kupeleka humo ili iwe rahisi. Na ming'ongo kuna
Hebu rudia unachosema. Rudia tena.
naomba nirudie. Kwa sasa ndio tumetoa hilo agizo baada ya kuona usumbufu mnaoupata. Lakini kwa sababu msimu tayari ushafika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wakulima hawa tayari wanavuna mazao yao, uwezo wa kutekeleza ile miundombinu kwa sasa ilikuwa bado haijatekelezeka. Lakini bado kuna maeneo ambao hao wenyewe wameyateua wanauzia. Tumesema maeneo hayo yaendelee kutumika kama maeneo rasmi kwa kuuzia kwa msimu huu, lakini tunasubiria watendaji wa kata na wenyeviti wa vijiji watuambie kijiji fulani tumeteua eneo fulani linahitaji miundombinu fulani. Sisi tutakuja kuiweka hiyo miundombinu kwa ajili ya msimu ujao. Lakini msimu huu nawaomba sana wakulima tuendelee kuuzia kwenye maeneo yale ambayo ni ya asili, mnauzia nyinyi wenyewe badala ya kuuza mmoja mmoja kwenye maeneo yenu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tukiri hoja ambayo ameitoa mwananchi kuhusiana na maeneo, wenzangu wamejibu. Sisi tupokee maelekezo ambayo tutatafuta hayo maeneo na tuombe radhi kwa wananchi. Tunakiri kwamba jambo lipo katika kufanyiwa nini kazi, na wanasema msema kweli ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba radhi, tutalifanyia kazi. Jambo la pili bosi, nililopenda kulizungumza ni swala la ndoo. Ndoo tuwaombe wakulima. Wakulima tumeelekeza na tuliagiza hata ziara ambazo tumefanya za kata zote za hapa kwamba wakulima wakatae kuuza mazao kwa ndoo hizo zinaitwa shangazi kaja nyingine kwenye kata tulizoenda. Hawa ndio wanakubali wenyewe, lakini wakiwa hawa na umoja, hakuna mfanyabiashara ataruhusiwa kuingia na ndoo hapa. Nyinyi kubalianeni. Sasa mmoja anakataa, mwingine anakubali, lawama zinakuja serikalini. Lakini sisi tumekuwa tukiwachukulia hatua wote wanaokuja na hizo ndoo za shangazi kaja, tunawakamata na tunawashughulikia kikamilifu, tena bila huruma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mimi ni waombe wakulima, achaneni na wafanyabiashara wenye shangazi kaja. Mtu analazimisha, mwambie aondoke, kwa sababu mchele hauozi, sio nyanya zile. Mchele utabaki na kazi itaendelea.
Sasa nisikilize, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri. Sasa hivi ni msimu wa mavuno. Nawapa siku 7 mtambue maeneo kwenye vijiji wanavyovuna, mtayoyatambua kama maeneo ya mauzo. Hii senta hii tumeitambua, na mkae na wanahusika wa vijiji husika siku 7, kwa sababu hiyo utambuzi tu una faida kwenu. Uongo kweli? Sasa natoa siku 7, wangapi wananiunga mkono? Kwa hiyo hawa jamaa warudi hapa, wapite kwenye vijiji, mkubaliane senta mnazoamua ziwe senta za nini? Za mauzo. Na ole wake mtu akauzie nyumbani. Tumeelewana? Na kuanzia sasa mtu wa mzani wakati hao wanapita kutambua uwe mgongoni. Mmenielewa? Wewe si ndio mtu wa vipimo? Sasa ole wako nisikie kangomba huko. Si ndio? Uwe nyuma yao. Wale jamaa wote wanaoleta shida, wewe si una sheria? Shughuli yake si unaijua? Mimi na mashaka na wewe. Nyosha mstari. Hatutaki wananchi wapunjwe hapa, wala wanyanyaswe wala wadhulumiwe, si ndio? Yaani kulima ulime wewe, kupanda upande wewe, kwenye tope usote wewe. Ukimaliza ukivuna, jamaa anakuja na masharti ya debe. Mara shangazi kaja, mara kangomba, mara kilundo, mara mgongo juu. Waondoke na nundu zao, sisi tutauza kwa kilo, si ndio? Wangapi wananiunga mkono? Hey, acheni kukubali kuliwa kirahisi rahisi. Mmenielewa? Nakubalije kutapeliwa kirahisi? Wewe umesota toka mwezi wa 12 unavuna, unapanda, uongo? Umevumilia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, umevuna mpunga, una haraka ya soko la nini? Kwani mwezi wa 4 ulikuwa na mpunga wa kuuza? Mwezi wa 3 ulikuwa na mpunga wa kuuza? Kwani usisubirie wa 6, wa 7 kama kuna mtu anataka kukupa bei ndogo? Kwani hapo ukifika mwezi wa 9 muuzi bei nzuri? Sasa shida nini?
Sikiliza hapa, mbona najua CRDB wanakuja wanawakopesha, uongo? Hawawakopeshi? Nisikilize mkuu wa wilaya, nisikilize. Njoo na watu wa benki hapa. Kaa mkubaliane, wananchi wasinyanyasike. Tengenezeni mazingira kwamba bwana, sikiliza. Kwanza hata magala, mmejenga magala hapa? Bado hamjajenga.
Hapa tuna ghala moja.
Mnalo moja, linaweza likaingia gunia ngapi? Sikilizeni. Sikilizeni. Mimi namwagiza mkuu wa wilaya hapa aje na watu wa benki. Mkae, mmeshaanzisha hata sakosi au nini? Ipo? Hakuna. Sasa tatizo lenu, kwa sababu pia naambiwa nyinyi kulipa shida, mkishachukua mnaolea, hamlimii. Uongo? Sikilizeni, tengenezeni ushirika, tengenezeni chama chenu cha nini, cha kuweka na kukopa, lakini pia ushirika. Na mlaji si njoo hapa. Hawa si ni wakulima? Umeshakuja hapa kuwahamasisha kuwa na chama cha ushirika?
Sasa ushirika wa halmashauri ya wilaya ishafika.
Wewe AMCOS iko hapa.
Kuna AMCOS. Mimi jukumu langu nilifanya ilikuwa ni kusajili.
Umeisajili AMCOS hapa?
AMCOS ishasajili.
Ngapi umesajili huko? Maana yake wako vijiji vingi. Na wasikia wenyewe. Sikiliza agizo langu ndani ya siku 7 na wewe pamoja na hawa wote. Sikilizeni. Mimi sipotezi muda hapa kupoteza sauti yangu. Nataka mrudi hapa. Sawa bwana ushirika?
Sawa mheshimiwa.
Ukae na hawa watu watengeneze ushirika. Hawatengenezi ushirika, hawakopesheki mwakani. Tumeelewana? Ili kwenye ushirika tuweke utaratibu wa hela ya kupandia na hela ya kuvunia. Wangapi wanaruhusu hilo? Na ukivuna, ukipewa ile hela ya kuvuna, unapovuna ushirika ndio unapokea ule mzigo unakuhifadhia. Na kwa hiyo ni lazima halmashauri kwenye hela zenu zitazozidi mwaka huu mtengeneze ghala lingine haraka. Sawa? Kwa sababu lengo ni kuwawezesha wakulima mambo yao kunyooka. Hatuwezi kuwanyoshea kienyeji, lazima tuwajibike. Na kuwajibika ndio huku. Sisi tunataka tupandishe maisha yao. Sisi tumeahidi kuwahudumia. Ndio kazi yetu, si ndio? Kwa hiyo hawa jamaa tutasimama. Harasi, sogea na wewe. Nimeagiza nini? Ghala lingine zaidi ya walilonalo, ili ushirika sasa uoperate, kwa sababu yule bwana tutamuonea tu. Bila kuwa na ghala pia na ushirika huwezi kwenda mbele, kwa sababu ili benki ikukopeshe iwe na uhakika wa kurudisha hela zake. Nyinyi jamaa, shida moja mlionayo, baadhi yenu wachache wanapenda kwenda kukimbilia kuolea hela ya mkopo. Wachache wakienda kuolea hela ya mkopo wanawaharibia wengi ambao mna nidhamu. Sasa na nyinyi mnakubali wachache wawaharibie, lakini mkiweka ushirika, kila mmoja atakuwa mlinzi wa nani? Wa mwenzie. Ukiona anaenda kuoa unamshika shati nyuma unamrudisha, we mke utamuona huko ukiuza mpunga, leo rudi hapa tumalize mkopo, si ndio? Hapo vipi? Hapo vipi? Si ndio kazi ya uongozi? Na mchague viongozi waaminifu. Sichague viongozi kwa sababu ni mfupi sana kuliko wote. Sichague kiongozi kwa sababu ni mnene sana eti mnafikiri hana njaa. Njaa iko pale pale. Chagua kiongozi kwa sifa zake. Mmenielewa? Chagua kiongozi kwa nini? Kwa sifa. Kwa hiyo nategemea hapa kusikia kumetengenezwa chama cha ushirika AMCOS ya wananchi wa Nyaminini na Ming'ongo. Mmenielewa? Kama kuna chawasma ya umwagiliaji sijui cha nini, nataka chama cha ushirika wakulima wa mpunga na Ming'ongo. Hicho chama ndio nitakiletea benki, na benki akileta hapa nitapomwambia DC ashuke nao, masharti yangu watoe hela ya kupandia na kuvunia. Mmenielewa? Kwa sababu tukiwaacha hivi mtakuwa mnaliwa kila siku. Mtu anakuja anakupa shilingi 200,000 anakuambia nataka gunia 15. Na huna namna ya kumnyima, si ndio? Yaani wewe umepanda mpaka unavuna gunia 30, yeye anachukua 15 kwa kutoa hela ya kuvunia tu. Wakati wa kupanda alikuwa wapi? Hatukome. Umeelewana?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.